Sawia.
Ni saa 7 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni Harith Uthman ibn Nkussa na hapa ni kKwamndolwa kijijini Tanga, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Ni kwenye maziko ya Sayyid Juma mdogo wake Samahati Mufti Jamhuri. Baada salatu dhuhri, swala iliyoongozwa na Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama. Sasa muda sio mrefu visomo na dua zinaendelea hapa. Alhaji Peta yuko pale anatoa maelekezo hapa na pale.
Inshallah, kuna mtu amesahau simu yake msikitini.
Na huyu hapa ni Sheikh Osman Zubair ambaye ni katibu wa jumuiya ya vijana, lakini Alhaji Pembe mwenyekiti wa jumuiya ya vijana yuko hapa, lakini Mama Shamim bint Khan yuko hapa pamoja na jopo zima la JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam wako hapa.
Kuna mtu amesahau simu yake msikitini, simu hiyo tunayo, akituona hapa haitable tutampatia baada ya kutueleza sifa za simu hiyo. Naam.
Katibu wa BAKWATA mkoa wa Arusha, Singida, Morogoro wako hapa, lakini Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Singida, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh wa mkoa wa Morogoro na mkoa mwenyeji wa Tanga nao wako hapa.
Mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya. Kwanza mashekhe wa wilaya watakuwa wako chini, kuna nyiradi, kuna ngazi, kuna kuhitimisha mambo yafanyike.
Lakini Alhaji Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma, katibu mkuu BAKWATA, naye yuko hapa, pamoja na viongozi wengi, katibu tawala za mikoa na misikiti Alhaji Abdul Shakur Ibn Umar Ibn Nungane yuko hapa. Ikumbukwe kwamba marehemu atazikwa baada salatu al-asr hapa, ambaye alifariki jana.
Katibu wa mkoa wa Tanga
Harith Uthman Nkussa na Hato Ibn Mriva ni kuonyeshe hadhira.
sio katika wale niliowaambia waende kwa katibu mkuu, kwa sababu toka jana ndiyo jambo hili unahangaika nalo. Tanzania mikoa tunaomba Darweshi hapo sikuhitaji. Darweshi hapo na viatu vyako mbele, sio Sheikh
Sheikh Muhammad Nasr naye yuko hapa katika kuratibu mambo pamoja na Sheikh wa mkoa wa Mwanza na yuko humo. Sheikh wa mkoa wa Arusha na yuko hapa. Sheikh Ngaruko naye yuko hapa.
katika maeneo yaliyopangwa na chuoni. Kwa hiyo tunahitaji kuja kumsalimia, mtamshughulisha sana, na wakati hili jambo pa huzuni, ili sana wale wanaokuja isiwe sababu sasa tunaanza kuamkiana kuzungumza maneno mengine.
Alhaji katibu wa mkoa wa Singida Alhaji Burhani Mlao.
Sisi hapa kundi hili lote 2050 hatupo sisi, na kama kuna atakayebaki atakuwa mzee. Fa inna rahiluna ghadan lisafar watansana lahibatu baada ashri, watatusahau wapenzi wetu tuliokuwa nao baada ya kuwa tulichanganyika nao tukawa nao, watatusahau. Wakad sirna idhaman baliyati, wakati huo tumekuwa mifupa iliyooza makaburini. Kwa hivyo ikiwa kwamba mwenzetu yamempata haya, na sisi tujiandae, na hii safari. Tunajiandaa vipi? Namna ya kujiandaa na safari hii sio kushika bunduki, yani ndio umejiandaa, wala sio kushika mapanga. Imamu Shafii, nimalizie, Imamu Shafii amehusia namna ya sisi kujiandaa, akasema al-uqalau arba'atu, wenye akili ni watu wenye sifa nne. Imamu Shafii, na maneno haya yamesemwa na maimamu wengi. Wenye akili ni watu wenye sifa nne. Sasa kila mmoja katika sisi tuangalie sifa hizo tunazo. Kama tunazo, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hatuna, tujitahidi tuwe nazo. Ya kwanza, man taraka dunya qabla an tatrukahu, mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha, huyo ana akili. Yaani hii dunia Sisi tunataka tuiwache kabla dunia haijatuacha sisi, kwa sababu dunia huwa inawaacha watu. Sasa tusingojee mpaka dunia imetuacha ndo tukaanza kumjua Mwenyezi Mungu. Tumjue sasa hivi kabla dunia haijatuacha. Dunia inawaacha watu kwa mambo mengi. Inaweza ikakuacha dunia kwa ugonjwa, Allah akakupa maradhi ya kupooza, huwezi tena kutembea, kusema huwezi. Sasa usingojee hapo.
Mzee wangu Mufti, mashehe wote na wote ambao tumehudhuria kwenye msiba huu. Kakaangu Adamu ameshasema, na mimi nimebahatika, Mheshimiwa Mufti wananiita ndio mwenyekiti wao. Kwa wakati tunakuja huku na wengine wengi wametuma salamu za pole sana kwako, kwa sababu sisi wewe ni mlezi wetu, na mengi ambayo yamekuwa yakitokea mikoani inawezekana watu hawajui kwa namna moja au nyingine. Wakati mwingine Mufti, linatokea jambo kwako, ameambiwa na watu wake, yeye mwenyewe anakupigia anakuambia kuna jambo fulani hapo litazame. Na mfumo wetu wa serikali BAKWATA kwa mfumo wake ulivyo ni sehemu muhimu sana kwetu. Mzee wangu shehe wa mkoa yuko hapa, mzee Shabani, na mashehe wengine wa mikoa Mwanza, Kilimanjaro na wengine. Kwa Mheshimiwa Mufti tunakupa pole sana, na umesikia maneno yaliyotolewa hapa na mjumbe wa Baraza la Ulamaa, ni shule kubwa kwamba wenye imani kubwa wanapata mitihani. Tunakuombea vile vile uendelee kupona na kurudi hali yako ya kawaida. Lakini kama wakuu wa mikoa tunakupa pole sana. Mimi najua wengi wangetamani kuwepo hapa. Mheshimiwa Shigela naye amenipigia simu wakati tuko njiani, anambia nasikia unaenda Korogwe, nifikishie salamu zangu, na wengine wengi. Pole sana, lakini tunajua wewe ni jabali, Mungu atakusimamia na familia nzima. Tunawaombea sana mpite kwenye mitihani hii mkiwa salama. Nashukuru sana, poleni sana waombolezaji wote. Assalamu alaikum.
Nakushukuru mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, Waheshimiwa wakuu wa mikoa miwili, Mheshimiwa Adam Malima na Mheshimiwa Mongella, John Mongella, naam, Mongella, lakini pia wajumbe wa Baraza la Ulama waliopo hapa wote kwa ujumla, mashekhe wa mikoa wenzangu wote mlioko hapa, naomba mkubali kwanza nimpe pole Mheshimiwa Mufti kiongozi wetu kwa misiba ambayo inamfuata na kumfika mfululizo, lakini naamini ni kwa sababu ya kutayarishwa kwa kazi kubwa zaidi. Anakomazwa kama kiongozi wa Waislamu aweze kuona uzito na machungu ya mitihani mikubwa kama hii ya kufiwa na ndugu wake, watoto, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsafisha na kumtakasa, lakini na kumlipa ajira kubwa. Tunakupa pole sisi vijana wako, tumekuja kukuenzi na kukulewaza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie subira wewe na familia yako, lakini pia akulipe thawabu kwa uvumilivu wako, na marehemu wetu insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Jannatul Firdausi iwe ndiyo makazi yake. Kwa hivyo Simama imara na sisi tuko nyuma yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya salamu za mashekh, Sheikh Hassan Kiburwa, jazakallahu khairan. Mheshimiwa Mufti, kama unavyoona watu sura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah.
Hizo ndo wanazotoa. Qurani yangu utoi,
Amma ba'd,
Qurani yangu hatoi,
kwa niaba ya baba yetu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na kakae Sheikh Ali bin Zubair, kwa pamoja wanashukuruni sana nyote ambao mliowakimbilia katika msiba huu mkubwa, lakini kwa namna ya kipekee kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaka yetu Adam Malima na kaka yetu John Mongella mkuu wa mkoa wa Arusha ambao wameiwakilisha serikali katika msiba huu.
lakini ataitoa, ataitoa Qurani yangu.
Lakini kwa namna ya kipekee Baraza la Ulama ambao jambo hili ni lao, waheshimiwa mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, makadhi wa mikoa, makadhi wa wilaya, nyote kwa kila mmoja na taasisi ambazo zilizopo hapa, Mheshimiwa Mufti anawashukuruni sana.
Na Qurani ataitoa, Qurani ataitoa.
Na kwa kuwa jambo hili ni jambo la ibada, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye atakayewalipa, hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Lakini kwa namna ya kipekee namuona pale Sheikh Abu Eid Muhammad Eid, sijui kama alikumbukwa kutajwa, yuko pale. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA yuko pale, Sheikh Hamisi Mataka, Mzee Mtulia alikwisha tajwa. Lakini baraza la ulama wote kwa namna yao, Sheikh Hamid Jongo yuko hapa, Sheikh Mtoro yuko hapa, Sheikh Shaabani yuko hapa, Sheikh Ali Ngeruko yuko hapa, Sheikh Ali bin Muhiddin yuko hapa, Sheikh Hassan Chizenga yuko hapa, Sheikh Musa Ahmed yuko hapa, lakini Sharifu yuko hapa, Sharif Barakat na Masharifu Bakari na masharifu wengi wako hapa. Lakini wadhamini pia wa baraza namuona Salim Mahsin yuko hapa. Kwa hiyo lillahi alhamdu, tunawashukuruni nyote ambao mliokwisha tambulishwa huko mwanzo.
Mungu amjalie shekhe wangu wa mkoa anaotoka. Unajua ukiishi transparent, unaeleweka zaidi.
Naam, ikhwana al-aizza, ni saa 10 kasoro dakika chache na hapa ni KkWamndolwa. Muda sio mrefu swala ya jeneza itaanza pale, na mimi naomba sasa nikupeleke nikuonyeshe kila kinachoendelea.
Kimwili, tafadhali naomba nikupe kazi nyingine kama ulivyoleta kitabu cha talqini haraka. Tafadhali mwenyeji wetu wewe, kama ulivyokuwa mwepesi katika kuleta.
Illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Naomba utulivu na tuache viongozi wetu wawe mbele. Makamu ya ilmu, wale wote wanaochukua ilmu wawe na utaratibu huo, tukae bila ya
Turudi nyuma na tunyoshe safu zetu. Turudi nyuma. Huko mbele.
Turudi nyuma huko. Tuje kusalia.
Watoto waswali jamani, watoto waswali.
Watu wote wasali. Turudi nyuma huko.
Tunaomba mliokuwa mbele, njooni huku, njooni huku tuungane tumswalie ndugu yetu. Na sala inaongozwa na Sheikh Muhammad Khatib Kigoda.
Salamu alaikum. Sheikh Juma bin Zubair bin Ali Sekiyama, yeye ameishi hapa KwaMndolwa kama kwao na Dar es Salaam, na hapa pana watu wa Dar es Salaam na kuna watu wa hapa kijijini. Katika maisha kuna mambo mengi. Kama kuna ambaye anamdai kitu chochote kile, basi sisi ndugu zake tupo, deni hilo tunalihamisha kwake, tunalirudisha kwetu, tutalilipa sisi, ili atakate kuanzia leo awe hana deni, na lile deni litakuwa liko kwetu sisi. Ama wale ambao wanadaiwa na yeye, basi pia wajitokeze ili tuweze kukubaliana nao juu ya hiyo haki, ima kuipokea ima kuwasamehe, lakini wajitokeze, kwa sababu hata kama ukimbia ukimbii chochote, siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa. Lakini tunaomba sana wale wenye kudai wale wajitokeze kwa haraka, kwa sababu tuweze kulipa madeni ya watu. Na usinungunike baada ya kuzikwa au baada ya mazishi kwamba mimi nilikuwa namdai hii sikulipwa, sikufanyaje. Tushatangaza sisi sasa hivi kwamba deni tumelihamisha, hana deni tena kuanzia sasa. Deni lirudi kwetu sisi. Wewe njoo useme tu ni kweli si kweli, tutakulipa.
Tunaomba hiyo safu ya mbele jamani, angalieni ilivyo, tuinyoshe ili mambo yetu yawe mazuri zaidi.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنية المغفرة له الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فاغفر له بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد ألا تعذب هذا الميت. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد ألا تعذب هذا الميت. اللهم إنا نسألك بحق محمد وآل محمد ألا تعذب هذا الميت. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم لا تجعل قبره حفرة من حفر النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله وللمسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف.
Alhaji Burhan.
Usinikate tu mzee nani bwana.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وكل خلق عليم. الذي ولا يحزنك قولهم إنا نعلم يسرون ما يعلنون.
Usinikate tu mzee nani bwana.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فهو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وكل خلق عليم. الذي
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله.